Walipolichukua sanduku la agano, ilipeleka mbele ya Mungu wao Dagon. Walipolipeleka, kwa wale wasomaji wa Biblia watakuwa wanajua maandiko haya yako wapi. Lakini kama wewe sio msomaji wa Biblia, basi hiyo iwe homework yako ya kutafuta yako wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa walipolipeleka lile sanduku kwa Mungu Dagoni, wakaliweka pale ndani. Maandiko nasema asubuhi walipokuja walikuta Dagoni kakatika mikono, kakatika mikono. Lakini walipokuja tena wakakuta ameinama anasujudu. Walipokuja tena wakakuta amekatika na mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo wao wakaanza kupigwa, wengine na majipu, wakaanza kupigwa na magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu anayetawala ni mmoja. Mungu alikuwa anawatambulisha kwa niko peke yangu, hakuna mwingine. Hata kama mnalazimisha kuabudu, lakini nitabaki kuwa peke yangu. Lakini alikuwa anatambulisha ya kuwa hakuna anayeweza kuwaokoa kwenye mkono wangu. Hata kama mmeniweka katikati yake, atapigwa yeye, mtapigwa na ninyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataharibiwa yeye, mtaharibiwa na ninyi. Na ndio maana Dagon alipomalizika kukatika katika vipande vipande, wakafuata wao, wakaanza kupigwa na majipu. Baadaye wakajiuliza wakasema, ni kwa sababu ya sanduku la agano. Wakapeleka mahali pengine, wale watu na wakaanza kupigwa na majipu. Wakaambia, lirudisheni sanduku la Mungu wa Israeli. Kwa nini? Anayetawala ni yeye peke yake. Hata kama umewaweza watu wake, lakini yeye anabaki kuwa mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watu wamekuwa dhaifu kwa sababu ya kufikiri kwao, lakini Bwana anaendelea kuwa Bwana, lakini Bwana ataendelea kusimama akiwa Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwe ninyi mnapambana au hampambani, lakini bado ataendelea kutawala, bado ataendelea kupambana. Haijalishi, hahitaji msaada wa binadamu, ila binadamu anahitaji msaada wake, anahitaji msaada wake. Kwa usipokaa sawa sawa kwenye nafasi yako, unaweza ukafikiri Mungu anahitaji msaada wako, unaweza ukafikiri Mungu anahitaji akili zako. Wewe ndio unahitaji akili zake ili ushinde. Wewe ndio unahitaji nguvu zake ili ushinde. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mwanadamu hakuna ushindi, kuna udhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana anasema wala usizitegemee akili zako. Kwa nini? Kwa sababu akili ndani yake hazina ushindi. Akili za kibinadamu zimebeba udhaifu. Akili za kibinadamu zimebeba kukata tamaa. Lakini inapofika akili za kiungu zimeingia ndani yako, hakuna wa kukushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa unapoweka msingi, lazima ujue unaye Mungu aliye hai. Na lazima ujue kumtegemea Mungu aliye hai. Haijalishi jana ulishindwa, ilikuwa jana wakati uko peke yako. Na ndio maana wakati mwingine lazima ifike wakati ujue kuiambia matatizo. Ulinishinda jana kwa sababu nilikuwa peke yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua yuko ambaye huwa huwezi kumshinda wewe. Ndio ambaye ninakuja naye hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiye ambaye ninaishi naye 2026. Ndiye ambaye ninatembea naye 2026. Kama kulikuwa kuna ugonjwa ulimuua babu, ulimuua mjomba, unamwambia uliwaua wakati ule. Nilikuja kwa ndugu zangu nikiwa peke yangu. Nilizungumza na ndugu zangu nikiwa mimi, lakini wakati huu sitasema mimi, ila Bwana niliye naye atasema nao, maana analo neno la uzima. Ni kweli waliniambia wanaua, nikawaambia pole, lakini leo sitawaambia pole, nitasema kwa neno la Bwana watapokea uzima wao. Nitasema kwa neno la Bwana watapokea amani yao. Nitasema kwa neno la Bwana watainuka walipokuwa wamelala. Nitasema kwa neno la Bwana watafanikiwa walipokuwa wafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukishajua nguvu ya Mungu unayemtumikia, Hauwezi kupata shida kwenye eneo lolote. Hauwezi kutumia akili zako sana kwenye eneo lolote. Haijalishi ulionao wamekata tamaa, lakini wewe peke yako utabaki hujakata tamaa. Yaani unakuwa kama Daniel, nchi nzima inatetemeka, lakini wewe uko peke yako. Familia nzima inaweza ikawa imetetemeka, iko kinyume chako, lakini wewe uko peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope kusema watanionaje. Unajua kuna zile akili za kibinadamu wanasema Bwana watakuonaje? Usianze kufikiri watanionaje. Fikiri Mungu wangu atafanya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana leo tunawasoma Shadraka, Meshaki na Abednego. Kwa nini? Kwa sababu walisimama wakati nchi nzima wanainama, wanapomoka chini, wao wamesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakuangalia watu. Na ndio maana jifunze kukaa sana rohoni kuliko mwilini. Watu wanaokaa mwilini wana asili ya fikra za kibinadamu ambazo zimebeba udhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakikisha unakataa fikra ambazo zimebeba udhaifu, kwa sababu ukikaa kwenye mawazo yaliyobeba udhaifu unakuwa dhaifu kama wanadamu. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi, Samson anasema nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Maana kuna wakati hakutembea kama mwanadamu. Na ndio maana anasema ukinifunga kwa kamba mbichi sawa, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Samson alikuwa hapigiki kwa sababu hakuwa mwanadamu. Licha kuwa alikuwa na nyama kama sisi, lakini aliishi ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka wakati ninazungumza kwa habari ya mwanzo, nilikwambia mwanzo lazima ujue kurudi mahali ulipoanzia, mahali ulipoanza kuharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana hujanielewa vizuri. Fungua Biblia yako kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Nisome tu, hilo andiko limekuja tu. Nataka nisome tu ili uweze kuona kitu ambacho Mungu alizungumza na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hebu anzia mstari ule wa 14. Nitasoma mpaka pale nitakapoishia. Biblia inasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko hayawani wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Sasa kuna siku nilikwambia anaposema mavumbi ni watu, kwa sababu mtu alifanywa kwa mavumbi ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wachawi wanakula nyama za watu. Ili wawe na nguvu lazima wapate kitoweo cha mtu au damu ya mtu. Kwa anaposema na mavumbi utakula, maana yake anazungumzia watu. Mstari wa 15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino.
Mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Angalia kitu ambacho Mungu anakiweka, tamaa yake itakuwa kwa mumewe, maanake ambaye ni mwanzo wa kuwepo kwa huyu mwanamke. Asema naye atakutawala, atakutawala. Asema akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Angalia, anarudi kwenye chanzo alichotumia kumleta Adamu, anakilaani. Manake anaharibu maisha ya Adamu kupitia kitu ambacho katika hicho alitwaliwa, kwa sababu hicho ndicho kilichobeba maisha ya Adamu. Hicho ndicho kilichobeba uhai katika mwili wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haribu nafasi ya Adamu kwa kumharibu yeye, anaharibu nafasi ya Adamu kwa kuharibu chanzo, kwa kuharibu chanzo. Na ndio maana adui anaharibu maisha ya watoto kwa kuharibu wazazi wao. Anaharibu maisha ya watoto kwa kuwaingizia tamaa wazazi, alafu anajisingizia watoto, lakini ndio anaharibu maisha ya kizazi kizima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unakuta mfumo wa kizazi kizima umebebwa au umemezwa na Ibilisi, si kwa sababu unatakiwa kumezwa, ni kwa sababu kuna mzazi alitumika. Na ndio maana kwa kosa la Adamu mpaka leo tunakufa, kwa kosa la Hawa mpaka leo wanawake wote wanazaa kwa uchungu. Kwani kwa sababu wao walikuwa chanzo. Hiki chanzo kiliharibu mwisho wao, hiki chanzo kiliharibu kizazi kinachokuja. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuikomboa miezi iliyoko mbele yako, unataka kuweka msingi wa ushindi ndani ya miezi iliyoko mbele yako. Hakikisha unasimama sawasawa na namna ambayo Mungu anakuagiza, na namna ambayo Mungu anasema na wewe. Na ndio maana unaona Mungu hamlaani Adamu, anailaani ardhi ili aanze mateso ya Adamu, kwa sababu ndiko kilicho chanzo cha furaha yake, ndiko kilicho chanzo cha amani yake, ndicho kilicho chanzo cha matumaini yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwana wa Mungu uliyevuka, hakikisha unaweka msingi wako sawasawa, unamshika Mungu vizuri. Usiweke mipango yako mbele, weka mipango ya Mungu mbele ili Mungu akae mbele yako. Usiweke mawazo yako mbele, ruhusu mawazo ya Mungu mbele ili Mungu akae mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilishia mstari wa ngapi? Wa 15. 15, 16. Okay. 17 anasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. 18 anasema michongoma na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Angalia kitu ambacho anamrudisha mwanadamu kwenye chanzo kilichomleta, kwenye chanzo kilichompatia haki ya kuishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoishi ndani ya neno la Bwana unarudi kwenye chanzo kilichosema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili akatawale vyote.
Asiyekufa. Chanzo kilitengeneza mtu asiyekufa, na ndio maana ndani ya Adamu kuliwekwa maisha ya milele, hakuliwekwa vyakula vya kiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Viliwekwa vyakula vya kiungu, na ndio maana ukiona unaumwa wanasema usile nyama, ujue una shida wewe. Kuna matunda wanakuambia usile, ujue una shida wewe. Umetenganishwa kabisa, unaunganishwa na shetani, unaunganishwa na maisha ya kishetani kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mimi ukiniambia hivyo afadhali nife, lakini nitakula ili nione kama nitakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia kwenye hii laana inampatia Adamu kula mboga za majani. Mboga za majani chanzo chake laana. Waganga kienyeji wanawadanganya watu, wanawaambia hii miti aliyoiumba Mungu hizi mboga mboga hizi ni dawa, ni dawa. Chanzo chake cha kugundua kama dawa ni laana, kwa sababu hivi ilikuwa ni kazi yake kula matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale matunda aliyaweka, na ndio maana anasema kwa jasho lako utakula, lakini pia utakula mboga mboga. Kwa hiyo hizi mboga mboga chanzo chake ni laana, ni laana, ni laana iliyoko kwenye ardhi. Hiyo laana ndio ilifanya ujue kuna mchicha. Hiyo laana ndio ilifanya ujue kuna figiri. Hiyo laana ndio ilifanya ujue kuna mboga matembele. Hiyo laana ndio ilifanya ujue kuna mkalifia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mimi mboga hizi nazipenda, hizo chanzo chake ni laana. Lakini kwa nini? Kwa sababu huyu mtu alirudisha kwenye chanzo, alirudisha kwenye chanzo ambacho kilimpatia uhai. Hicho chanzo ndicho kilimfanya aishi. Kitoshaka. Nachotaka uelewe, maisha ya kwako yamebebwa na chanzo. Kesho ya kwako imebebwa na chanzo. Kesho ya kwako imebebwa na mwanzo wako. Wewe umeuacha mwanzo wako, umeiacha kesho. Na ndio maana Adamu na Hawa walipoacha lile neno la kwanza walioambiwa na Bwana, waliacha maisha yao ya milele, waliacha maisha yao ya kutokula mboga za majani, waliacha maisha yao ya furaha, waliacha maisha yasiyo na uchungu, waliacha maisha yasiyo na maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliacha chanzo. Na ndio maana ukiona mtu anajitenga na neno la Mungu, ameacha chanzo cha amani, ameacha chanzo cha ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi leo anakutishia, mwambie mimi na wewe tutakutana pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nilikwambia mimi huwa siangalie mtu anaongea nini, ninaangalia anachokifanya kinanifanya niiname kesho au kinanifanya nimkute kesho akiwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaona Adamu anawaambia utarudi mavumbini, maana katika hayo ulitwaliwa. Ili afya anarudishwa kwenye mavumbi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini angalia, wakati Adamu anarudi mavumbini, uhai unarudi kwa Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema mtu akapuliziwa pumzi ya uhai akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo unapobaki mwili peke yake anakuwa amekufa, unakuwa mwili uliokufa. Na ndio maana mwili ukiwa hauna pumzi, mtu huyu anaanza kuoza. Akishaoza anakuwa udongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ili usiwe udongo, lazima ukae kwenye neno ambalo halijawahi kuwa udongo, ila lilitengeneza udongo au lilitengeneza mavumbi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa unapoliacha neno la Mungu umeuacha mwisho wako, kwa sababu hilo ndilo lilobeba mwisho wa mwanadamu, lakini limebeba uzima wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uhai wa mwanadamu hautokani na vitu unavyoviona. Uhai wa mwanadamu unatokana na neno la Mungu. Inawezekana hujanielewa sawa sawa. Ukisoma hiyo hiyo Mwanzo, maandiko yanasema Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akamtengeneza Adamu. Alipomtengeneza Adamu, unaona alikuwa hatembei, Adamu alikuwa haongei. Maandiko yanasema akapulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi iliyo hai.
Pumzi ya uhai ndio iliyomtengeneza Adamu aliye hai. Kwa kinachotoka kwa Mungu ndicho kinachotengeneza uhai wa biashara yako, uhai wa elimu yako, uhai wa ndoa yako, uhai wa ofisi yako. Unategemea neno linalotoka kwa Bwana, unategemea neno lenye pumzi ya Mungu. Maandiko yanasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho ya mwanadamu kwa ajili ya kuadibisha. Kwa hiyo ukiliacha neno hili, hautengenezi kesho yako, unaiua kesho yako. Adamu na Hawa waliharibu kesho yao kwa kutokutii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapoweka msingi wako wa 2026 lazima hakikisha unakuwa mtii kwa Mungu. Kama hautakuwa mtii kwa Mungu, kuna vitu utakutana navyo, lakini havimpatii Mungu ushuhuda, vinampatia ushuhuda shetani. Havimtambulishi Mungu mwenye nguvu, vinamtambulisha Mungu dhaifu. Yaani unaweza ukawa unamwabudu Dagoni afu hujui kama unaabudu Dagoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa kuna maisha ya watu waliovuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha ya watu waliovuka. Fungua Biblia yako kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 9. Maisha ya watu waliovuka. Wewe umevuka kuingia 2029 au namna ya kuishi. Namna ya kuishi kwa watu waliovuka kwenda nchi ya ahadi. Kwa sababu nchi yako ya ahadi ndio mwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio maana huu mwaka unagawika. Unagawika. Usipokaa sawa unakuwa mali ya shetani. Ukikaa sawa unakuwa mali yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbukumbu la Torati sura ya 9 itaanzia mstari wa kwanza.